Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi ya kuanza kuchangia TAMISEMI. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema aliyotujalia na nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi mingi sana ambayo kwa kweli amepeleka kwenye majimbo yetu. Jimbo la Kiteto peke yake miradi ya miaka miwili hii ni karibu bilioni 18. Kwa kweli amegusa karibu kila mahala. VETA sasa tunazungumza inajengwa Kiteto, tumepata vituo vya afya viwili bilioni 1, daraja la Sunya karibu milioni 800, shule shikizi madarasa karibu 57, shule za sekondari madarasa 44, mradi wa maji pale Kaloleni, digital x-ray milioni 900 kwa ajili ya kujenga kukarabati hospitali ya wilaya ambayo sasa sisi tuliomba, na hii ni innovation ya mkurugenzi aliyopo, kwamba tunajenga jengo la mama na mtoto, jengo la upasuaji na maabara. Sisi tulikataa kukarabati majengo yale, na nashukuru TAMISEMI kwa sababu tumeomba na wametuambia, wametupa go ahead. Lakini mwenyekiti, niseme hivi, TAMISEMI walituambia ili kuweza kujenga majengo hayo sisi tunahitaji karibu bilioni 1 na milioni 300, na wao wametupa 900, lakini sisi tukasema tutajenga kwa hiyo 900. Kwa hiyo nitumie nafasi pia kumpongeza mkurugenzi kwa innovation hiyo nzuri sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angela, naibu waziri Dugange na Ndejembi, katibu mkuu wote na timu nzima hii kwa kazi nzuri kwa kweli ambayo wanajaribu kufanya. Mheshimiwa Waziri, kila wakati tukikuandikia umekuwa mwepesi sana na timu yako nzuri sana. Nashukuru pia kwa ziara aliyofanya naibu waziri Kiteto. Kwa kweli timu ya TAMISEMI imejipanga vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru vile vile kwa pesa tulizopata kwa ajili ya shule kongwe zile. Shule za Kijungu, Sunya, Dosidosi, Kibaya, na nashukuru kwa sababu tumeona mmetuongezea pesa tena kwa ajili ya shule hizo kongwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, tulikutana, ile idea yako kukutana na wabunge wa mikoa ilikuwa ni innovation nzuri sana. Na wewe unafahamu tarehe 12 mwezi wa pili tulikutana na timu ya Manyara na tukaleta maandishi yetu ya kujaribu kuonyesha miradi. Eneo kubwa ni TARURA. TARURA tulishakubaliana hapa na ilani ya Chama cha Mapinduzi iko bayana sana. Tulisema ni lazima sasa TARURA iongezewe pesa kwa sababu ya mtandao wa barabara. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani ya Chama cha Mapinduzi ilisema hivi na tuliahidi kwamba ni vyema sasa tukaanza kuangalia ile formula ile kati ya TARURA na TANROADS kwa nia ya kuongezea TARURA pesa. Kwa mfano kwa Kiteto peke yake mtandao wa barabara ni kilomita 1291. Budget tunayohitaji ni bilioni 11. Lakini uhalisia tunapata bilioni 2 na milioni 800. Haitoshi. Na siku ile Mheshimiwa Waziri unafahamu tulisema kama mtatuongezea sisi bilioni 3 walau tuwe tunapata bilioni 5.8 ama 6, itatusaidia kuendelea kujenga mtandao huu wa barabara ili wananchi walioko vijijini wakapate kusafiri bila shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, bado ombi langu liko pale pale. Tunategemea kwa kweli hizi pesa ziongezeke. Na kwa kweli nimpongeze mkurugenzi wa TARURA. Hata kwa sura simfahamu, lakini nimemsumbua kwenye simu. Kiteto ilikuwa haina gari na sasa tumepata gari. Kwa kweli nampongeza sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mtuongezee pesa kwa ajili ya TARURA. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Waziri alikuja katibu mkuu wa CCM jimbo la Kiteto, ametuahidi kilomita 1 ya lami na taa za barabarani, na maombi tumeshaleta. Taa za barabarani pale mjini ni karibu milioni 250 tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kukumbushia ambulance kwa ajili ya Ngusero aliahidi Mheshimiwa Rais. Sunya gari lao lilipata ajali na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kwenye zile ambulance mnazogawa Kiteto utupendelee. Kiteto ni kubwa, kila siku unasema hapa square kilomita 17,000. Mheshimiwa Waziri, ukituongezea itatusaidia sana.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la walimu wanaojitolea. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru mmetangaza ajira, lakini fuatilia. Tunataka walimu hawa wanaojitolea wapewe kipaumbele kwenye ajira. Kila mtu anapojitolea nia yake ni kwanza ni swala la kizalendo kujitolea. Kwa hiyo kwenye nafasi hizo kwa kweli wachukue, na inasadikika nchi hii sasa wapo walimu wanaojitolea karibu 70,000 80,000 hivi. Kwa hiyo kwa kweli mkianzisha mjadala wa kuwachukua, hata kama ni kubadilisha sheria kwamba vigezo ni merit, yes, lakini mtu anayejitolea na yeye, hiyo ni kigezo ambayo ni muhimu sana. Hawa watu wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunategemea kwamba tutaona vijana wengi wa Kiteto wanaojitolea wakipata ajira kwenye nafasi ambazo mmetangaza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la madiwani. Madiwani wetu wanafanya kazi kubwa sana, wanasimamia miradi. Na mimi nataka niseme Mheshimiwa Waziri, kuna link kati ya pesa hizi zinazopotea labda na kwa sababu madiwani hawako full time. Labda tuangalie huko mbele baadaye maslahi ikiongezeka na posho na stahiki kwa ajili ya madiwani, labda usimamizi utakuwa wa bora sana na pengine hizi pesa zinazopotea potea zita. Kwa hiyo hebu waangalie sana madiwani, wanafanya kazi kubwa sana, kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala la maboma ama miradi ile ambayo inafanywa na wananchi. Kiteto, wananchi wa Kiteto ni wachapakazi sana. Kuna miradi mingi sana, kwa mfano zahanati tu peke yake karibu miradi 14 ipo kwenye lenta. Wananchi wale wamefanya kazi kubwa sana. Kwa mfano Zambia, Mbigiri, Mbeli, Taigo, Chapakazi, Ngusero, Sidan, Logoeti, Chekanao, Orgiha na mengine mengi. Zahanati zao ziko kwenye lenta. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa tulikaa hapa mwaka jana tukasema tujenge vituo vya tarafa. Mheshimiwa Waziri, Kiteto bado nadai vituo vitatu vya tarafa, tarafa ya Makame, Dosidosi na Kibaya. Tulisema tukipeleka huduma hizi kwenye tarafa itasaidia sasa zahanati tunazozijenga, walao tutakuwa tumepeleka huduma karibu kwa wananchi. Kwa hiyo kwa kweli msikubali hili bunge liishe hatujamalizana na habari ya vituo vya tarafa. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri, katafute hela. Hili kabisa halina mjadala hata kidogo. Nataka vituo vitatu vya tarafa na tulishapitisha hapa. Haiwezekani watu wengine wanaendelea kujenga za kata wakati sisi wengine tunazungumza habari ya tarafa hapa. And I'm serious, very serious about this. Kwa kweli this is not negotiable. Tumeshakubaliana. Mheshimiwa Waziri, baada ya majengo haya Kiteto hospitali yetu ikipata tena majengo ya maternity, ya dharura, emergency na RCH na jengo la x-ray ile mpya ambayo tunatumia sasa, itasaidia kuweka wilaya ya Kiteto kwenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la watumishi. Kuna mkurugenzi yuko pale sana. Unajua sio kila wakati lazima tukutane hapa tuna complain kuhusu wakurugenzi.
Asante sana Mheshimiwa Lekaita, muda wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi wangu anachapa kazi sana, abaki na aendelee kumaliza majengo haya. Asante. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Lekaita.